Karibu ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Uko nami Solomon Baleke ndani ya studio. Leo tena ni siku ingine tofauti ambayo Bwana alifanya, na kama kawaida lazima tumpatie Mungu shukurani, lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi na mengine ambayo anaendelea kuyafanya kwa ajili yetu. Nataka kukukaribisha mtazamaji, kukuambia kwamba niko ndani ya studio ambapo hapa leo ambapo niko hapa mbele yako ambapo naendelea kuzungumza na wewe. Leo ningependa kwanza uweze kujiunga pamoja nasi, uweze kuingia kwenye YouTube account yetu ili uweze kujiunga pamoja nasi, ili wakati wowote ambapo tunaweza kuwa tunakuja na tunakutanana na tunazungumzia maneno ya kuweza kufarijiana, unaweza kupata vitu tofauti, vitu vingi ambavyo vinakuwa kwenye mtandao wetu wa Winnipeg Swahili TV. So singependa kukupeleka sana wala singependa kuchukua muda wako mrefu. Najua kwamba una wakati mwingi, hauna wakati mwingi wa kuweza kusema kwamba unaweza kunifuata, lakini mtazamaji, ningependa uende ujiunge na ushare video yetu, comment, tukomentie, tupatie ma comment, kama kuna vitu vyenye tunafanya ambavyo sio vizuri, unaweza kutu contact, tuambie pale kwenye tunafanya makosa ili tuweze kurekebisha. Na ikiwa pia unaweza taka kwamba unaweza kujiunga pamoja nasi, basi usijute kabisa kutu contact, na namba yetu ya simu ni 204 8694 460. Nambari yetu ya simu ni 204 8694 460. Nambari yetu ya simu ni 204 86 944 60. So unaweza kutu contact kupitia hiyo namba na tunaweza kabisa kujadiliana. Haijalishi utakuwa uko wapi, unaweza kuwa uko Marekani, unaweza kuwa uko Australia, unaweza kuwa kote kwenye unaweza patikana. Sisi tutakuwa tayari kuweza kukuhost na kuweza kuzungumuza. Na katika mtandao wetu tunakuwa na mambo mengi zaidi ambayo tunazungumzia. Tunazungumza kuhusu jamii, tunazungumza kuhusu maisha kawaida, maisha ya mwananchi, maisha ya mwanadamu, maisha ya mtu ambayo inatuhusu sisi haswa zaidi. Lakini kama kawaida, mbele niweze kuzungumza na wewe, nilipenda nikuambie hiyo ya kwamba endelea kutu like, kushare na kucomment kwenye video yetu. Najua unaikala na unapumzika, na ikiwa uko kwenye kazi basi acha Mungu akusaidie, na ikiwa ni Jumapili basi wewe tulia tu pale kwenye upo. Najua leo ni Jumapili, unaweza kutulia vizuri. Ningependa tu kuzungumzia jambo fulani ambalo ningependa kuzungumzia leo. Kuna hili jambo ambalo ningependa kuzungumzia ambalo ni jambo ambalo nilipenda kwamba tuweze kuzungumzia. Jambo ambalo ningependa leo tulizungumzie ni hili. Najua unanifuata na unaweza kufurahi kufuatilia, ama ukiwa na kalamu unaweza andika ukijisikia kwamba unaweza kuandika, lakini lile jambo ambalo ningependa kuongea ni hili. Leo ningependa tuangalie wala tuweze kuangalia kuna mambo fulani ambayo yanatokea katika maisha ya mtu, na namna ningependa kuzungumzia namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na watu wenye tabia ya kulaumu wengine. Najua kuna wakati moja unaweza kujipata katika hiyo hali, maana katika dunia hii kuna watu ambao kazi yao wao ni kulaumu wengine. Yaani wao ni watu wa lawama, ni watu ambayo unapofanya kidogo analaumu, unapojaribu kufanya hiki analaumu. So nataka niangalie namna gani, nijaribu kufikiria tunaweza kuishi na hawa watu namna gani. Unajua katika maisha ambayo tunaishi kuna watu ambao wanajua katika maisha yao wao ni wa kwanza kulaumu, wao ni wa kwanza kutokukubali lawama. Yaani wao hawaitikagi makosa. Wale watu wapo wenye hawako tayari kuitika makosa yao. Unaona? Na kuna watu ambao ukiishi nao yeye, yani kitu kenye anazungumzaka ndio kia maana. Yaani vyenye anakuonesha yeye ndio vitu vya maana, lakini vyenye unaongea havina maana. Unaona? So kuna wale watu wanakuwa wanaonesha kama what I do, what I say is the good ones. So nataka kukuonyesha mambo fulani kidogo ambayo unaweza kuishi na watu kama hao.
Na ninajua katika maisha kuna watu wengi ambao wao wanapendaga ni wao tu, yaani wao wanapendaka wakuoneshe tu, unaona, akuoneshe tu kama ni yeye tu, unaona. Na kuna kuwa matabia zingine zinatokea ndani, unakuta kwamba wakati unajaribu kuonesha mtu, kumuonesha ukweli, yeye anaona kwamba umeshaanza kumchukia, ama anaona kwamba wewe vinye unaanza kufanya havistahili, unaona. So kuna mambo fulani inakuja, unakuta mtu anakuambia sitaki tena kuongea na wewe. So akifikiria kwamba kutokuongea na wewe amemaliza shida, kumbe hajatatua shida yoyote. Lakini nataka kukupatia mwelekeo fulani ambao tunaweza kuzungumzia. Huu mwelekeo unaweza kukusaidia katika maisha. So kuna mambo fulani ambayo nimeweka chini ambayo ninaweza kukuonyesha ama ninaweza kukusaidia ili uweze kujisikia kwamba haya mambo yanaweza kukusaidia katika hiyo njia kuishi na hawa watu ambao wanakuzingira, watu ambao sio wazuri, watu ambao wanakuwa na tabia kama hii. So kwa vile ningependa kukualika ni kuambia kwamba endelea kujiunga pamoja nami ili uweze kusikia haya mambo. Ni kitu kidogo tu lakini inaweza kukusaidia. Jambo ambayo nimesema kwamba ni kutafuta namna gani unaweza kuishi na hawa watu ambao wanapenda lawama kila wakati. Ufanye kizuri analaumu, ufanye kibaya analaumu. Yaani kwa sababu ndo maisha yake ya kulaumu. Umfanyie hivi analaumu, umfanyie hiki anaona kama hakuna kitu kiote umeshafanya katika maisha yake. Yaani hareconnect wala harecognize, hatambui kwamba kuna kitu cha maana umewahi kumfanyia katika maisha, sababu ndio maisha yake ya kila siku, kuona kama kenye unafanya haki appreciate, kenye unafanya anaona tu kama hakiko cha maana. So kaa kidogo pamoja nami ili uweze kuona hizi vitu ama uweze kusikiza kidogo. Nikwambia nitapita tu haraka maana niko na wewe dakika kidogo kisha nitakuacha. Basi kama kawaida najua umeenda kanisa, wengine wameingia ibada, wengine hawajaingia, wengine wanga kanisani na wengine hawakuenda kanisani, bado mnaikaa mnapumzika. So ningependa uwe mahali kwenye uko unanifuata, unifuate vizuri ili uweze kusikia haya mambo mawili matatu ambayo nitaweka ili tuweze kuangalia namna gani unaweza kusaidia. Kumbuka tunasaidia society yetu, ndio tunasaidia. Basi bila kukawia, ningependa kusema so wakati unajipata kwamba uko na mtu ambaye anapenda kulaumu laumu sana, huyu mtu ni wa makelele, eh? Unajua lawama inakuja namna gani katika maisha? Acha niseme kwanza kwa wanandoa. Wanandoa wengi unakuta kwamba wanakuwa na malawama sana, kwa sababu nakuta kwamba mmoja anapofanya kitu mwingine analaumu, unaona, kwa sababu anapenda yeye ndio afanyiwe tu, unaona. So lawama itakuwa tu. So lazima kuangalia namna gani unaweza kuaccommodate ule mwingine pia aweze kupata, aweze kujisikia kwamba anakaa vizuri. Maana wakati ambapo unajaribu kujisatisfy mwenyewe, unajaribu kufanya vitu vyako mwenyewe, yamaanisha kwamba ule mwingine hatafurahi, na baada ya ama mwisho wa siku kutakuwa tu na changamoto katika hiyo ndoa. Na pia kwa wandugu, pia kwa jamii, kwa marafiki pia inatokeaga. Unakuta kwamba kuna marafiki, kuna rafiki unaweza kuwa naye, yeye kazi yake ni kukulaumu tu, fulani au kufanya hivi, fulani au kufanya hivi, fulani wewe. Yaani yeye kazi yake ni kukulaumu, lakini yeye wakati analaumu vile haoni kwamba na yeye huwa analaumika. Unaona? Maana wakati anaonesha kosa lako, anaonesha ndio kosa lako, lakini kosa lake hawezi kulionesha. Yeye anaona kwamba yeye yuko perfect. So ningependa tuweze kutoka kwa hii tabia, tusiwe na tabia, tuone ikiwa unaweza fanya makosa ama mwenzako anaweza makosa, unaweza muelewa. Unaona, unaweza, kwa sababu naye ni binadamu, unamuelewa, unajua kwamba huyu ni binadamu ama amekosea, sio lazima umlaumu, muoneshe tu namna gani angepasha kutembea. Na ikiwa na wewe umeweza kulaumiwa ukakuta kwamba kuna makosa, rekebisha yale makosa na ujue jinsi utajua jinsi utarekebika. Na wakati na wewe unataka kurekebisha mtu, sio kuweka moto ama kumtombokea, hapana. Mrekebishe na umweke ili aweze kuelewa kwamba amefanya makosa. So nimesema kwamba nini tunaweza kufanya wakati tunajipata katika hii hali ya huyu ndugu ama hao watu wa kutulaumu laumu. Nisema kwamba tunaweza sorry, kumradhi. So watu wa tabia za kulaumu laumu wako, sio kusema kwamba hawakuwaki, wapo watu wa kulaumu. Na wakati mtu wa kulaumu yuko pamoja na wewe, hauwezi kumkwepa, maana ndio Tabia yake ndio nature yake, na kwa sababu yuko pale tayari, unabidi utafute mbinu na namna ya kuishi na yeye katika hii system na strategy ambayo utachukua. So nikaona ya kwamba kuna mambo fulani ambayo nitakupatia ya haraka ambayo yanaweza kukusaidia ili uweze kuangalia namna gani utaishi na hawa watu. Jambo la kwanza ambalo ninasema, jitahidi kujiweka huru. Wakati ambapo unakuwa na mtu wa kulaumu laumu, jiweke huru. Usiwe na kitu ya siri, usiwe na kitu ya kujificha ficha, usiwe na siri ya kujaribu kuona kwamba unaonewa. Jaribu kuwa huru, yani jisikie huru, jiweke huru. Aone kwamba unamlaumu lakini hauna beef naye. Unaona, maana kama hauangalie vizuri kuna mambo mengine yanatokea wakati unalaumu mtu, mwisho wa siku nakuta kwamba kunatokea kitu tunaita conflict. Conflict inatokea baadaye kwa sababu umemlaumu na unakuta kwamba mtu mwingine anaendelea kusisitiza na kukuwekelea kosa. Unaona, anakuonesha kwamba kosa yenye ulifanya ni mbaya, akisahau kwamba na yeye anaweza kufanya hiyo kosa. Lakini nataka kuambia, ukitaka kuangalia mtu kama huyo ambaye unaishi naye wa kulaumu, jaribu kujitahidi kujiweka huru kwake. Jiweke huru, usijifanye mfungwa kwake, but jiweke huru ili aweze kuona kwamba kitu ambacho unamwambia ni kitu kinatoka moyo wako na kikiwa kia kutaka kumsaidia. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, jaribu kuwa mpole. Jaribu kuwa mpole na usipanic. Unajua kuna watu wengi ambao tunasemaga kwamba wakati mmoja watu wengine anaweza kuwa iko na sheria, lakini jinsi ana expose ile problem, jinsi ana expose ile issue kwa yule mtu inamshinda, na jinsi ata expose inaleta madhara mengine. Unaweza kuwa unahitaji kitu fulani kwangu kwa mfano, ama unataka kusaidika na mimi. Mimi ni mume wako, wewe ni mke wangu, nataka kitu kwako. Kuliko nikuje nijaribu kutulia kwanza, ni pause, nipumzike, nisipanic, eh? Ninakuja ni kama niko na panic, naanza kukuambia, oh, unaona haunifanyiaki hivi, mimi haunifanyiaki hivi, oh nini na nini, wewe unafanya hivi, ulinunua hivi, oh mimi. Kuliko ukuje ukuwe mpole, uongee kwamba mume wangu, nimeona ulinunua kitu fulani na mimi ningehitaji hicho kitu. Mu explain, muonyeshe vizuri. Sio kusema kwamba oh, unaanza jipenda, wewe mwenyewe ndo unajipenda, sijui ni nani. Hapana, ni makosa. Tulia, cool down, ongea na mume wako. Ongea, kama ni mke wako alifanya, muite, mwambie mke wangu, naona umenunua hizi vitu. Je, hizi vitu umezinunua ni zako ama ni za kwetu? Unaona? Kisha mtazungumza. Lakini ukiwa mtu wa kuweza kukuja anza kusema oh, hivi na hivi umenunua hivi na hivi hivi na hivi, na unasema oh, ni vyangu, sijui nini nani, hamuendi mahali ila hamsaidiani kitu chochote. Nataka kuambia kwamba kusaidiana ni kitu cha muhimu. Wakati mwenzenu anafanya hiki, musaidiane, musaidiane na itakuwa ya maana sana. Jambo lingine nimesema upole ama kuwa relaxed. Don't panic, be relaxed as soon as possible. Kuwa relaxed, mbele utauliza, maana kando yako kuna huyu mtu ambaye anapenda kulaumu laumu sana. So kuwa relaxed, mwambie ukisikia uko huru kabisa, uko relaxed. Jambo la pili nimesema, jambo la kwanza ni kuwa huru, jambo la pili kuwa mpole na ujisikie kuwa una relax wakati uko na nataka kucomplain kwenye mtu. Jambo la tatu ni kusema wakati unafika kwa ule, jisikie kuvuta pumzi, jisikie ku relax, vuta pumzi ndio wanaitaga. Yaani breathe in kwanza ndio uweze kuongea. Usifike pale unakuwa hey, sijui, hey, mi nini nini, sijui, hey, ulifanya hivi, hey, sijui. No, no, no. Relax, vuta pumzi. Jisikie kwamba unatulia kwanza mbele uanze kuongea jambo. Jambo la nne ni kwamba acha mabega na shingo yako Iwe huru, mbali na hasira. Unakuta kuna watu wengine anakuja, anafika pale, anaanza kufanya vitu like ponako. Anaanza kufanya vitu ponako. Anaanza kufanya vitu ponako. Anaanza kufanyia vitu kama hasira. Haiko vizuri. Anapandisha mabega, anaanza kuonesha kama na mimi naweza, na mimi na hawezi nionea, hawezi kuwa nafanya vitu hivi na hivi, na mimi. Hakuna Waswahili walisema hivi, hakuna werevu wawili hawachomagi nyama ya maini. Jua nini? Kwa sababu huyu atataka aonje na huyu naye atataka aonje. Ile wakati mko mnataka kuonja, mnakuja shtuka maini yote imeishia kwenye moto na hamtapata kitu. Sababu huyu alionja, sasa wewe unaonja na mimi naonja. So usivimbishe mabega. Usitake kuonesha kama mimi ndio mimi. Kwa nini wewe ukafanya hivi na mimi napasha nifanye hivi? Hasira haitakupeleka mahali. Huyu ni mtu anapenda kucomplain. Ukivimba mtavimbana naye atakupeleka, na mwisho wa siku hamtakuwa mmeenda mahali. So nataka kukushauri mtazamaji, kwa hii pointi yangu ya 4, tulia. Tulia. Ya, pumzika, tulia, acha mabega bega bega yako. No. Acha mabega yako. Pointi yangu ya kwanza nimesema jisikie huru. Pointi yangu ya pili nisema pause, kuwa mpole, don't panic. Pointi yangu ya tatu nimesema relax, vuta pumzi, vuta, breathe in, breathe in. Na pointi ya nne nimesema acha mabega ya, usipandishe mabega kwanza kuonesha kama oh, na mimi nitamuonesha kama mimi ni nani, na mimi nitamprove kama yeye ni nani, na mimi nitamprove kama na mimi ni nani. Hapana, don't do that, don't do that. Utakuwa uko na haribu mambo zaidi. Jambo pointi ya tano ni kwamba jaribu kuishi utulivu. Yaani ujaribu kuishi utulivu. Jaribu kuwa utulie. Yaani ujaribu kuishi. Wakati uko na mtu wa vile around wewe, jaribu kuishi utulivu. Yaani create another system, immunity ya utulivu. Kuwa mtulivu. Anapoona ule utulivu, obvious ataelewa kwamba huyu mwenzetu amekuwa hivi, ama nilimwambia vibaya, ama nimerespond munjia yenye haipashi kurespondiwa ndani. Itakusaidia. Jambo la ngapi? La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Jambo la sita, tulia joto, tulia joto na moto yani ushuke ile joto yako. Unaona kuna ile wakati unakuwa unataka kulaumu, unakuta mtu anakuja pale kuna laumu, anakuta utafikiria kama walimkimbiza, utafikiria kama anakuwa katika hali ya kulaumu tu, maspidi za maisha iko tu, hey, ataona hey, mie alishafanya hivi hivi. Unalaumu nini? Unakuwa na joto jingi mpaka unashindwa jinsi hata ya kuexpress ile hali. Hata ule mtu mwenye uko nalaumia anashindwa, haelewi nini inaendelea juu ya joto joto mingi mingi. Tulia, tulia, weka joto chini. Hata joto ikipanda unajua homa itakuwa mingi. So tulia, wakati uko na mtu around wewe, tulia, tulia, cool down, cool down my brother, cool down my sister, cool down, cool down. Na jambo la nane ama la saba, jambo la saba ni kwamba la nane ni kwamba mwili wako uoneshe kwamba uko na mawasiliano na ule mtu. Mwili wako uoneshe kwamba, unajua kwa wakati unaweza kukuja ukalaumu mtu, kaanza kulaumu mtu, ha? Wakati uko na laumu mtu, show, uoneshe kameme kama uko na muonesha na uko like, ha? Mwili wako unaonesha kama uko na wasiliana naye. Sio kwamba unakuta wengine muangalie hata kwa uso ikibidi. Yaani kuwa naongea naye, sio kuongea uko naangalia pembeni na uko natupa tu mabomu. Uko naangalia na uko natupa tu mabomu. Hapana. Onyesha kama uko toward, yani uko toward yeye, uko naongea na mtu mwenyewe mko mnaelewana. Ikibidi mpatie attention yako. Mpatie attention yako wakati uko naongea naye. Sio kuongea uko nafanya vitu fulani na uko naongea na mwenzako uko natupa tu kimoya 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 kimoya, wewe tu Basi wewe unakuwa hivi, unapenda complain, unapenda.
Unajaribu kuonesha kama anapenda kucomplain, lakini wewe hauoni kama ile makosa na wewe uko nayo, but wewe unaanza kuonesha kama mwenzenu anapendaka hivi. No, show interest, uoneshe ile intention. Mwili wako pia uonekane kama unahusika katika yale mazungumzo, unaona, na itakusaidia zaidi. Jambo lingine la tisa ni kwamba weka pozi la utulivu. Acha nikwambie, wakati ambapo naongea usifunguke kama shene ya radio, kama muhtasari. Weka pause, jaribu kupause wakati unaongea, jaribu kupause. Patianeni muda wakati unaongea, patia mwenzako muda aongee, kisha ongea. Usijaribu kuongeza jambo ambalo mwenzako hakusema. Katika mawasiliano, kuwa kwanza kukuwa na get, una grasp point za mwenzako zenye anaongea, ndio ujibie kwa hizo point, itakusaidia zaidi. Yaani kujaribu kukuwa naweka nukta na pause kwa kile kitu ambacho wakati anaongea unajaribu kufikiria kwanza aliongea nini, kisha unapojibu jibia kwa kile aliongea. Usijibu kujaza kenye hakuongea, lakini jibu kile kenye mwenzako aliongea, na utakuta kwamba hakutakuwa na lawama, kwa sababu kuna watu ambao wameanza wanaweza anza conversation, unakuja ona ile conversation inazaa vitu vingine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yule mwenye alilaumu alilaumu hivi, mlaumiwa naye anaingiza ingine topic, inakuwa tofauti. Mnaruka kwa hii mada, mnaenda kwa mada nyingine, mnaenda kwa mada. Mfano mzuri unakuta kwamba tulisikia kuna story ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mume wake, sijui wakawa wanakaa ile wakati wanaikala, panya akapita, kisha mwanaume kama alisema, kama ni mwanaume aliuliza panya amepita, mwanamke akauliza akasema se panya iko wapi, mbona sijaona panya? Akamwambia panya amepita. Mwanamke akasema hakuna panya, panya alipita wapi? Akamwambia sasa hii yenye ilipita hapa ni mama yako. Unasikia? Wametoka kwa panya. Anakuwa deja hii yenye ilipita hapa ni mama yako. Kisha anasema ni mama yangu, ni mama yako we. Basi kesi katoka kupanya inakuwa kwa wamama, wanaanza kutukanana kwa wamama mpaka ikafika wakati ambapo wanapigana, inafika wakati wanafukuzana. Angalia, imeanzia kwa panya, lakini saa hii inakuwa kuachana. So wakati mmoja, wakati unaongea na mtu, jaribu kuangalia namna gani utaongea ili mubaki katika ile ile line, usivushe, usilete kitu ingine yenye iko ndani, na itakuwa kitu cha maana zaidi. So jambo lingine ambayo ningependa kusema kwamba wakati unazungumza naye muangalie mumacho. Wanasemaga aseme mwenye aliiba ama mwenye alifanya kosa hawezi kuangalia kwa macho, lakini wakati uko unaongea naye, ongea kwa macho, muangalie. Uko unaongea na uko unamwangalia kwa macho, mtafesiana kwa macho. Maana kama ile kumwangalia macho inakupatia confidence, inakujengea jambo lingine tofauti la kuonesha kwamba wewe vyenye uko unaongea una ujasiri navyo. Unaona? Lakini wakati uko unaviongea na unaangalia pembeni wala unaandika chini ama unafanya nini, inaonekana kwamba hata wewe mwenyewe hauna confidence ya vitu vyenye uko unaongea. Unaona? Na hiyo itakuwa ni changamoto kubwa katika maisha yako. Na jambo lingine, kuna watu wengine wako na hii tabia ya akishafanya vitu anajaribu kukwepa. Kusema aje? Mimi sitaki lawama. Sitaki yangu malawama. Anatoka anaenda kukaa fasi nyingine akifikiria kwamba nimemaliza problems. Wako wanalaumiana hapa, kisha yeye anasimama anaenda kujiingiza kwa chumba. Kama walikuwa ku sitting room, yeye anaenda ingia kwa chumba. Anafikiria kama hivi nimeingia kwa chumba mambo imeisha. Uongo, haukumaliza mambo. Lazima ukae pale mumalize hiyo mambo. Kutoka haiko ndio solution. Watu wengi wanajidanganya maybe juu nimetoka nimemaliza problem. Hapana. Je, ule mtu umemwacha namna gani? Umemaliza, haukumaliza shida. Kumbe tusikuwe na ile tabia wakati unaongea na mtu unafikiria kwamba kumwacha unatoka ndio inamaanisha kwamba umemaliza stress. Umetoka kusudi umemaliza maneno. Haukumaliza maneno.
Maana ule mtu mkikutana tena naye akikufuata kwenye unaenda, kama ni kwa chumba, kama ni wapi, tena mtaendelea, maana hamkumaliza ile issue. Unaona? So lazima uweze kujua. Hii ni mapointi niko nakupatia yanaweza kukusaidia kuishi na hao watu ambao wanapenda malawama sana. Jambo lingine ningependa kusema, egemea kidogo pande ya ule mtu. Naona ule mtu mwenye analaumu laumu, jaribu kuegemea kidogo pande yake. Jaribu kwenda na ujaribu kuchukua ile Waingereza wanasemaga empathize na yeye. Jaribu kujichukua mwa ile viato yake, uone kama ni wewe ndio ungekuwa uko unafanyiwa vile, unaweza react namna gani. Huyu analaumu, lakini jaribu kuangalia, ninamlaumu huyu mtu. Je, kama ningekuwa ni mimi ningependa anilaumu hivi niko namlaumu? Ukifikiria pale itakusaidia zaidi, na utaona kwamba litakuwa ni jambo la muhimu na ni jambo la maana sana katika maisha yako. Itakuepushia. So usiwe mtu ujaribu kukuwa na angalia, wakati nataka kulaumu huyu mwenzangu, eske mie, je mimi huwa ninafanya vizuri kwamba siwezi kulaumika? Itakusaidia ili uweze kuelewa, na itakuonyesha kwamba wewe uko tayari kumsikiliza. Unaona, wakati ambapo unamuelewa mwenzako, unamsikiza, unajua okay. Unaweza kuwa tayari kumsikiza kwa upole. Unaikala chini unasikia, okay, acha tuzungumuze basi. Tuzungumuze. Yaani jaribu kuegemea pande yake na umuelewe, itakusaidia na uweze kumuelewa zaidi kwamba yes, what this guy is going through, this is what I can also go through. Sio watu tu wa kuonesha tu sisi tu peke yake, sisi peke yake tu. Na unasahau kama wewe haiwezi kukufikia. Na unajua ikikufikia wewe hauwezi penda wa kureproach, hauwezi penda wa kulaumu hivyo, kwa sababu ndio vile maybe utataka. Hiyo ni mojawapo ya mapoints zenye unapasha kuangalia. Jambo lingine ni kwamba baada ya kumsikiliza ule mtu, Baada ya kumsikiliza ule mtu anachokisema, ukishasikia vyenye iko naongea, Muonyeshe ule ambaye iko na laumu, muonyeshe kuwa unaishi sawa. Umuonyeshe kuwa unaishi sawa na yeye na unakwenda kubadilika ama unakwenda kurekebisha ili uweze kutembea kufuatana jinsi anavyotaka. Ukimuonesha tu, ukionyesha concern kwamba no, nakusikiliza na niko tayari kutembea jinsi unavyotaka, utaona kwamba hautakuwa na problem kuishi na ule mtu ambaye anapenda kulaumu sana. So jambo lingine ni kwamba muambie kama unaelewa kabisa jinsi ulivyomuudhi. Yaani jaribu kumuonesha kwamba kweli najua nimekukwaza. Acha niseme vile, kuna watu wanao wanakuwa karibu, anasema kweli naelewa nimekukwaza, naelewa kile unachopitia ndani, naomba unisamee, najua nimekukwaza. Unaona, ukiwa na ile hali ya vile itakuwa ya maana sana na itakusaidia uweze kujisikia kwamba unaishi katika hali iliyo bora. Na jambo lingine ningesema ya kwamba pata muda wa kuliangalia tatizo kwa undani. Unaweza kuwa wewe ulipenda kucomplain juu ya kitu fulani, ukamlaumu mwenzako juu ya kitu fulani, lakini kwa sababu haukukuwa na muda wa kuingia ndani kwa lile jambo uweze kuliangalia kindani kabisa, yani kinaganaga, haukupata muda wa kuangalia lile jambo kindani, kinaganaga, haukuingia ili uweze kuangalia lile jambo. Pata muda ulio bora, ingia ndani, fikiria lile jambo. Je, hili jambo nilikuja kuliongea, je lina maana gani? Je, ni la maana? Ni lazima niliongee? Kuwa na huo muda na itakusaidia zaidi. Na jambo lingine ni kwamba sio kila mara anayelaumu ana haki. Unaona, juu kuna watu wengine wanafikiria wao wanapolaumu wana haki. Sio kila mara. Unaweza laumu mwenzako kumbe hauna haki. Unamlaumu kumbe makosa pia ni yako. Unaona, unakuta kwamba mtu ameshafanya makosa, ilishaonekana kwamba hili ni kosa amefanya, lakini anaendelea kulaumu mwingine.
Unaenda uko na laumu ule mwenzako na wewe umeshafanya kosa, lakini kuliko ukubali kama umeshafanya lile kosa, haukubali, lakini unabaki uko unalaumu. Kubali, nasema kubali. Sio kila anayelaumu anakuwa na haki. Hapana, unaweza laumu na hauna haki. So lazima kujifunza hiyo mambo. Jambo la pili mwisho ni kwamba kamwe usijitetee hata kama sio wewe umehusika. Ikionekana kama wewe haukuhusika kwa lile jambo, usijitetee. Don't ever defend yourself. Usiwahi kujitetea. Kubali ikiwa haukuhusika, but angalia namna utaonyesha kwamba sikuhusika. Na usilete argument, usilete ma reasons, usilete ma defense za kutaka kuonyesha kama wewe hauko, wewe uko sawa, wewe hauna shida, wewe unakuaga tu bien, wewe unaga hivi. Hapana, usilete hiyo. Onesha tu, kubali, usijitetee. Hapana kujitetea. Hata kama umeshafanya mistake, just accept nimefanya mistake is okay. Unaona? Na maisha utaona itaendelea vizuri, maana hukujitetea mingi. So jambo lingine la mwisho ni kusema hivi, usilaumu kabla ya kuuliza kwanza. Watu wengi tuko na hii tabia, mtu hajauliza kisha anapita na kuja anaanza kulaumu. Haujajua vitu vilitembea namna gani, unaona mtu anapita na kuja anaanza kulaumu. Sijui kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi, ukaenda ukafanya hivi. Haujajua, uliza kwanza. Uliza kwanza, pata kwanza information ya vitu jinsi. Maybe venye uko na laumu haiko ndio vile viko. Maybe kitu kenye uko naongelea haiko ndio vile viko. Kwa sababu uko na laumu, unalaumu mtu mwenyewe haja kuambia kitu kinaendelea. Usifike tuanze kupiga piga makelele kulaumu mwingine na wewe mwenyewe haujui kenye kinaendelea. Jua kwanza ni nini unalaumu. Mtu iko na laumu, iko na complain kitu kenye hajui. Uliza kwanza. Unakuja tu na unaweza ambia mume wako, sijui kwa nini ulifanya hivi, kwa nini tena ulifanya hivi? Mbona nilikuwa nimesema kwa nini ulifanya hivi? Hapana, usimlaumu, muulize kwanza. Sababu gani ilituma akafanya vile? Nini ilituma akafanya vile? Mbele uanze kumlaumu. Basi kwa hiyo mtazamaji, ningependa tu kukuambia kwamba katika maisha ambayo tunaishi, tujue kama tuna mazingira, tuna watu ambao wanatuzunguka, na hawa watu wako tofauti na sisi, na kila mtu ana ulemavu wake. Sio kumaanisha kwamba wewe juu wewe umekuwa wewe, yaani kila mtu anapasha fanane na wewe. Hapana, kila mtu ana karakta yake, kila mtu ana tabia yake. Kuna huyu anapenda kunongona sana, anapenda kucomplain sana. Kuna huyu mtu anapenda kulaumu sana. Kuna mtu mwingine anapenda kujitetea sana. Kuna mtu mwingine anapenda kujidefend sana. Kuna mtu mwingine anapenda kuonesha yani kwamba iko innocent. Lakini mwisho na mwisho sisi wote tuna makosa, na sisi wote ni wabaya, na sisi wote pia ni wazuri. Ubaya wako unaweza kuwa ndio uzuri wa mwingine, uzuri wako unaweza kuwa ubaya wa mwingine. So lazima tuelewe kuishi katika jamii, tusaidiane, tuonane kwamba tuko wa maana, tuonane kwamba tuko bora katika jamii, na hili jambo litakuwa la maana kwako. Niite Solomon Baleke kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Niko hapa, nataka nilikuletea huu ujumbe ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuishi katika jamaa na watu ambao wanakuwa na tabia mbaya. Nikimaliza nataka kuambia hivi, kumbuka kwa Wakristo mfano mzuri wa Noa. Wakati Mungu alimwambia Nuhu aingize minyama katika safina, Mungu hakumwambia kwamba kondoo ananyambaka, huyu ananyambaka sana umweke kando. Hapana, Mungu alimwambia ingiza. Wote waliingia katika safina. Inamaanisha kwamba sisi wote tunajipata mahali moja, lakini tunavumiliana. Yule ambaye ana makosa anajaribu kuangalia makosa ya mwenzake na ana fit in, kwa sababu naye kuna kosa lingine lenye mwenzake na lenye iko nalo lenye mwenzake naye anasikia kwamba ni kikwazo, lakini ni kukubali kufit in mwa yale makosa yenye tunafanya na zile tabia ambazo tunakuwa nazo. Hicho ndio kitu ninaweza kukuambia mtazamaji, tukubali kubebeana mizigo. Basi nataka kuambia hivi, Endelea kufuata Winnipeg Swahili TV, ni chaguo lako na ni kitu kizuri ambacho kinaweza kukujia wakati wowote ule ambapo utaupenda. Tufuate, endelea kutufuata. Sitakosa kukutakia weekend njema na kukuambia kwamba ninakupenda, ninakufurahia kwa kuweza kunifuata na kuweza kusikiza haya maneno ambayo nimeweza kuzungumzia. Tujue kuishi na wengine, tujue kuishi katika environment ya watu wa kucomplain na watu wengine, tujue kuishi na wao. Basi niite tena Solomon Baleke. Mungu akubariki. Usikose kufuata vipindi vyetu kwa kila njia yoyote, fuata vipindi vyetu na Mungu atakubariki. Basi sina mengi ya kuzungumza baada ya hii isipokuwa kukushukuru. Basi mimi naondoka kutoka hapa studioni. Mungu akubariki. Chao. Ulikuwa nami Solomon Baleke. Mungu akubariki. Bye.